Kuna swala ambalo watu wataka kufahamu vizuri.
Ndio Lugano.
Barua ambayo mlipeleka serikalini kwa ajili ya kuomba uhamiaji, vipi mpaka dakika hii maendeleo yakoje?
Ilikuwa ni mwisho wa wiki, kwa hiyo weekend hatukupata majibu yoyote kwa sababu ni mapumziko, na kesho Jumatatu na Jumanne nimesikia hakuna kazi, kuna mkutano wa nishati, unafahamu mkutano baba, marais wengi wako hapa, kwa hiyo hakuna mipango. Kwa hiyo tunategemea pengine kuanzia Jumatano tuanze kupata mrejesho juu ya kile ambacho tumekiomba mamlaka husika.
Ahmed, unaweza ukatusaidia ukatutajia listi ya wachezaji ambao umepeleka huko, labda tukafahamu kwamba wachezaji gani ambao mnataka kuombea uraia.
Ni kwa nini sasa
Orodha ya wachezaji ambao wameomba kuwa raia wa Tanzania inabaki kuwa ni baina ya mchezaji Simba Sports pamoja na mamlaka husika. Baada ya majibu kutoka, tutawatangaza jamani, huyu hapa ni Mtanzania mwenzetu, huyu hapa naye ni Mkomoro, huyu hapa naye ni Mjita, muda ukifika. Lakini kwa sasa tungependa kuweka wazi tu idadi ni kwamba wachezaji 9 wameomba kupatiwa uraia wa Tanzania.
kuna maswali kwenye hilo swala la kwenda Simba kwenda kuombea uraia wachezaji. Ni nini ambacho kiliwasukuma nyie kama Simba kwenda kuombea uraia? Kwa nini wasiende wenyewe?
Hakuna ambacho sisi kimetusukuma. Uraia ni jambo la mtu binafsi, mtu ambaye ameridhika na Tanzania, amejipima ya kwamba anastahili na yeye kuwa Mtanzania. Sasa hawa wachezaji wa Simba ni wachezaji ambao wameletwa Tanzania na Simba Sports Club. Maana yake ni kwamba sisi ndio wasimamizi na walezi wao. Kwa hiyo wachezaji wameonyesha dhamira yao ya kutaka kuwa Watanzania, na sisi kama walezi wao ni kuwasaidia kufuata zile procedure ili wawe Watanzania, na ni jambo la kufurahisha mno vijana hawa wakifanikiwa kuwa Watanzania tutafurahi sana na nyinyi wote mtafurahi.
Mfumo ambao ulitumika mpaka kufikia haya maombi, na nyie mkakaa mkasema mnatakiwa kwenda kuomba kwa niaba yao, ni mmoja mmoja walijikusanya wenyewe kwanza, mmoja mmoja.
Moja moja. Bana, mimi nataka kuwa Mtanzania, njoo andika jina lako. Mimi nataka kuwa Mbongo, njoo. Bana, mimi nataka kuwa Dar es Salaam, njoo bana. Kwa hiyo kujikuta wamefikia 9. Na wakachagua na mkoa kabisa.
Lakini Ahmed,
Unafikiri Ahmed, katika hao wachezaji wa Simba tuna quality kabisa ya ambao wanaweza kaingia kwenye timu ya taifa?
Kila mtu mkoa wake. Timu ya taifa ni mapendekezo ya mwalimu wa timu ya taifa ambaye ni Hemed Morocco, Jamhuri Julio na Juma Mgunda. Na wao sababu zao za kutaka uraia wa Tanzania sio kwa sababu ya kutaka tu kuchezea timu ya taifa, wao wanapenda kuwa Watanzania. Kaka, hii nchi ni nchi ya maana mno. Mama Samia akafanya vitu vikubwa mno, kila mtu anatamani kuwa Mtanzania. Hao ni 9 tu ambao wametaka wenyewe, lakini bado wengine tunaamini wanatamani kuwa Watanzania. Kwa hiyo ni swala ambalo linamvutia kila mtu kuwa Mtanzania. Hii nchi ndugu yangu Lugano Israel, kila mtu anatamani kuwa Mtanzania. Kwa hiyo vijana wametamani kwa kweli kuwa Watanzania, na sisi jukumu letu ni kutimiza ndoto zao, kuwasaidia kutimiza ndoto zao.
Nilisikia jina la Mutale, Joshua Mutale yumo naye Budo.
Yumo
Budo acheza timu ya taifa au?
wamekidhi vigezo, tajnis
Ah,
yani sisi tumeiga Singida
sasa
ni vijana kwa muda mrefu wametaka hilo, na kwa kuwa sisi tunafahamu vigezo na masharti, tukaendelea kuwasisitiza bana, kama unataka hebu jaribu kufanya 1 2 3, jifunze lugha hili. Wewe unataka kabila gani bana? Mimi nataka kuwa Mzigua. Okay, nenda kasome za Kizigua.
Ah,
Kwa hiyo process ikaanza ndani kwa ndani mpaka baadaye tukaona vimekidhi,
Mzigua nani huyo?
tumpe mizimu.
ndio tukapeleka public.
Tujue ni yupi.
Semaji, lakini hilo swali lina msingi sana kwa sababu tetesi za Singida zilianza tarehe 21, lakini tarehe 23 Simba mkaandika barua ambayo ni official kabisa inajibiwa na mamlaka. Inaonekana kama mliiga kwa upande wa Singida. Tuamini nini hapo?
Kwani wachezaji wale watatu wa Singida ndio watu wa kwanza kuomba uraia wa Tanzania? Sio wa kwanza.
Umegusia hapo swala la robo fainali. Yupo Stellenbosch kutokea Afrika Kusini, Al Masry kutokea Misri, lakini pia yupo Asec Mimosas kutokea Yupi kati yao pengine anawatia hofu wana Simba kuelekea fainali ya shirikisho barani Afrika?
Mwanangu, unanishusha chini sana. Huyu jamaa Oya, rudisha nyuma na unaniminya huku chini, shusha chini. Mzee.
Katika wapinzani watatu ambao tunaweza kukutana nao kwenye michuano ya kimataifa,
Haya poa. Kilo mbaya hivyo tuendelee. Kwa sababu una namna.
hakuna hata mmoja ambaye tunamhofia.
Fresh hatuna namna.
Stellenbosch tunaweza kuruka naye vizuri tu. ASEC ndo tayari tumeshazoeana naye kabisa, yani tunajua. Al Masry naye tunaweza kuruka naye vizuri. Kwa hiyo hakuna yeyote hapo ambaye sisi tunamhofia wala tuna mashaka naye. Uzuri ni kwamba wao wenyewe ndo wanaogopa kukutana na Simba. Kila mmoja anakaa na sali sala zake kama Mungu nisaidie nisikutane na Simba Sports Club, sababu akikutana na Simba hakuna timu itakayobaki salama. Tungependa kucheza na Stellenbosch kwa sababu ni Afrika Kusini hapo, ili twende wengi. Twende wengi, tukodi mabasi ya kutosha hapa, twenzetu Afrika Kusini kwa Mandela, tukavamie Mandela, tukavamie bondeni pale, tukafanya ubaya ubwela. Baada ya hapo tuje twenzetu nusu finali. Lakini in terms of competition hakuna yoyote ambaye tunamhofia, na hata kama CAF atasema cheza na wote watatu, sisi tuko tayari. Yani tukaanza na Stellenbosch, tukaja na Al Masry, tukaja na ASEC, alafu ndo tuende nusu finali. We are ready.
Yapi malengo yenu sasa nyinyi kama klabu katika kombe la shirikisho?
Ndio.
Yapi malengo yenu kama viongozi?
Malengo yetu ya kwanza tumeyakamilisha, ambayo ni kufika robo finali. Hii ni hatua ambayo tumekuwa tukiifikia siku zote. Sasa baada ya kutoka hapa tunatengeneza malengo mengine. Malengo mengine yanakwenda kwa awamu. Sasa twende tukaifikia nusu finali. Tukitoka nusu finali tunaweka malengo mengine, twendeni finali. Tukitoka finali sasa pale, yani ikifika ile siku ya finali tunaweka malengo, jamani, twendeni tukachukue huu ubingwa. Kwa sasa malengo yetu ni kufika nusu finali.
Na umesema mwenyewe kwamba katika timu ambazo huenda mkutana nazo hakuna timu ambayo mnaihofia kutokana na uzoefu wako. Je, unafikiri kwamba kwa namna unavyoona Simba inaweza ikaleta kombe nyumbani kwa mara ya kwanza?
Hiyo ni imani na matumaini yetu kulingana na namna ambavyo tumejipanga na kutokana na ubora tuliokuwa nao. Tunaamini mambo yetu yakienda vizuri na Mwenyezi Mungu akitufungulia milango yake ya rehema na riziki, ubingwa wa FA ya Afrika unakuja Dar es Salaam, Tanzania.
Msemaji,
Nadhani tumalize. Kuna mtu anasinzia.
swali la mwisho kabisa.
Sinzia mama.
Swali la mwisho. Tabora umesema of course wameahidiwa vitu vingi kama ambavyo umesema. Je, uongozi wa Simba inapofika hii swala wanaweza wakafanya kitu labda kuweka nao ahadi kwa ajili ya kuongeza nguvu katika kucheza?
No, ahadi za match to match ni maalum kwa ajili ya timu ndogo. Sisi timu kubwa tuna bonus ambayo ipo structured kabisa kwenye mikataba ya wachezaji na kwenye miongozo yetu kama Simba Sports Club. Kwa hiyo tunapokwenda kucheza na Tabora tuwaahidi wachezaji nani bonus Tabora.
Wafunga pinzani wako
Kamfunga yule Ndondomela.
ambaye anakufunga wewe, unazungumziaje?
Eh?
Kamfunga mpinzani wako.
Sisi tuna structure zetu za mabonus.
Ile hatari sana.
Kwa hiyo wachezaji wanajua tukipata ushindi tunapata kitu gani.
Noma.
Kwa hiyo bonus ipo, lakini ni bonus ambayo haijawekwa kwa mechi kwa mechi. Ni bonus ambayo imewekwa kwenye mfumo maalum na mtiririko maalum. Na bonus zetu sisi kwa mfano kama mechi hiyo ya Tabora ama mechi nyingine, mchezaji tukipata ushindi, mchezaji bonus wanayopata Tabora United nzima ni bonus anayepata mchezaji wa Simba ambaye hajacheza mechi hiyo, ambaye yuko akiba. Yes, milioni 50 ambayo Tabora watapewa wagawane wote sandakalawe. Hiyo ni bonus ambayo anapata mchezaji mmoja wa Simba ambaye hajacheza hiyo siku, yuko kwenye bench. Simba tajiri wewe. Simba tajiri. Simba ya Mo Dewji ina fedha kama mchanga wa bahari. Mmeridhika eh? Asante sana. Asante sana. Hela mmeridhika?